Moja kwa moja kutoka katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na tayari kama ambavyo naona ni kuelekea katika fainali Yanga dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya majira ya saa 9 mechi itapigwa, lakini kwa sasa tayari kama ambavyo naona shamra shamra zipo nyingi kwelikweli, na tayari mashabiki wameanza kuingia uwanjani, na kama ambavyo nashuhudia wako wengi kwelikweli na wamejitokeza kwa kiasi kubwa, na mapema sasa hivi tayari wameanza kuingia uwanjani. Hii inaashiria kwamba uwanja utajaa mapema, inaashiria kwamba mashabiki ambao wataingia watakuwa ni wengi kwelikweli, kwa sababu ndo wa kwanza mapema uwanja unakwenda kujaa kutokea hapa jijini Arusha. Mambo yako moto kwelikweli, na mashabiki wamejitokeza, wamefurika kwelikweli kuhakikisha kwamba wanakwenda kushuhudia mtanange huu wa fainali, kuona kwamba namna gani ambavyo wanakwenda kuibuka tena ushindi. Na wengi ambao wamejitokeza ni timu ya Yanga, kwa maana ya wananchi, ndio ambao wamejitokeza kwa kiasi kubwa hapa kuweza kuisupport timu yao, na ndio kiasi kubwa sana kuona kwamba namna gani ambavyo mambo yatakuwa. Tuzungumze nao baadhi hapa. Mambo vipi sasa?
Safi kabisa, kwema.
Shwari, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mtutu Mtutwe, nimetokea Dar es Salaam mji wa joto mpaka nipo hapa Arusha mji wa baridi.
Bwana, tuambie fainali leo.
Ndio. Ndio.
Kuna uwezekano wa kuweza kubeba tena kwa kufunga Coastal huyu huyu?
Uwezo wa kubeba sio kwamba uwezo mnao, uwezo tunao ndani kwa ndani, yani ni kitu ambacho tunacho Young Africa, tumeumbiwa. Kwa hiyo uwezo wa kubeba tayari tushabeba. Kitu ambacho sisi tunaomba tu ni kwamba tulichosubiria ni Coast waingize timu uwanjani, ndio kitu ambacho tumesubiria.
Ambacho mnakisubiria.
Ndio.
Mnadhani Coast itakuwa rahisi kuweza kubali tena kwa mara ya pili tena waweze kupokea kichapo na ninyi muweze tena kupata taji, kwa sababu mechi ya kwanza mmewafunga pale kwa Mkapa mkaweza kutangaza ubingwa, na leo tena nadhani itakuwa rahisi katika mazingira hayo?
Ndio. Kitu ambacho kwanza Coast inabidi watambue ni kwamba kwenye ligi kuu walicheza na timu ambayo inashiriki bado inatafuta nafasi ya kukamata kombe la NBC. Leo wanakuja kucheza na mabingwa mara 28 MM28. Kwa hiyo ni watu ambao tumeshacheza nao Coast, na leo hatuwezi tukahurumia kwa sababu tumesafiri, tumetumia gharama, hatuwezi tukatumia gharama kuja kusafiri afu tukaja kusema kwamba tuwafanyie fair. No, leo tunakuja kupata ushindi mzito. Kwa hiyo tumesubiria masaa tu yatakapofika tuweze kuanza furaha yetu kama Young Africa ambavyo tumezoea. Leo nahisi ni tulikuwa tunatamani kwamba leo mechi ikiisha tuondoke, lakini kwa taarifa za awali ambazo nimezipata kwamba ni kwamba mechi ikiisha leo hatuondoki, tunakaa, kesho tunafanya sherehe, kesho kutwa tunafanya sherehe, kesho siku ya kesho kutwa yake ndo tunaondoka kurudi Dar es Salaam kutokana na sherehe ambazo tutakuwa tunazifanya hapa Arusha.
Sawa, tuzungumzie Fiston Mayele amekosa mfungaji bora kwenye ligi kuu na leo pia anacheza akiwa pia ni miongoni mwa watu ambao hawapo kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwania kiatu cha mfungaji bora.
Ndio. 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 Ndio.
Wengine kwako wewe kama shabiki unalizungumziaje?
Kitu ambacho kilitokea ni kwamba mpira ujue unapokuwa unacheza hauchezi wewe peke yako, na unacheza na timu nyingine pia. Unapocheza na wachezaji wa timu nyingine na wenyewe wanakuwa wanatafuta kitu ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba na Mayele kwa msimu huu kiatu hicho alikuwa anastahili kukipata kwa sababu alikuwa anakuja vizuri, alikuwa na mwendelezo mzuri. Sema tunaweza tukasema kwamba bahati iliweza kumdondokea George Mpole kwa sababu Mayele alifunga goli lakini likaweza kukataliwa, na ilikuwa na nafasi ambayo ni ya mwisho ambayo angeweza kuchukua kiatu kile.
Vipi, umeona kategori za tuzo za TFF za msimu?
Nimepitia pitia japo bando liliwahi kuisha kabla sijamaliza kuchungulia vizuri, lakini nilikuwa naangalia mambo ya tuzo za wachezaji bora, magolikipa, nimeangalia sema bando likaisha kabla sijamaliza, lakini vile vya mwanzoni mwanzoni niliangalia. Kama ni swali unaweza kauliza.
Sawa, kwenye orodha hiyo kwenye kikosi chenu cha Yanga wameonekana wachezaji wengi wameingia, lakini katika kuingia wachezaji wengi golikipa bora ameingia Djigui Diarra, lakini pia na wengine Abdul Twalib Mshery ambaye anaongoza akiwa nafasi ya pili kwa clean sheet hajaingia.
Ndio. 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 Diarra, Manula. Ndio.
Pengine wewe ili una tafakari vipi?
Kitu ambacho natafakari kwamba ujue TFF wana ukiangalia mechi zilivyo na michezo ilivyo ni kwamba watu hawaangalii tu kwamba ndio maana hata kwenye mchezo wa ngumi wanasemaga kwamba mzawa huwa anapewaga nafasi mara nyingi mara nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wameangalia Diarra ametoka Yanga, Mshery ametoka Yanga. Wakisema wote wawape, maana yake Manula ni kama watakuwa wanamnyong'onyeza, na Manula ukiangalia ndo golikipa ambaye ni tegemezi kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo akisema kwamba wasimweke kwenye zile kategori akashika namba 2, Itakuwa sio fair kwa sababu yule ndo anatusaidia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo atakatika moyo hata tutakapokuwa tunaenda kucheza kwenye mashindano ya kitaifa, atakuwa haonyeshi ubora kwa sababu anaona nilikuwa natakiwa kuchukua nafasi lakini imekuwa sivyo ndivyo sivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wamembeba kama golikipa wa Taifa Stars, ndio kitu ambacho kimetokea. Hajabebwa kama golikipa wa Simba, no, amebebwa kama golikipa wa Taifa Stars ili wasimvunje moyo, kwa sababu umeangalia Diarra sio Mtanzania, hawezi kusaidia kwenye timu ya taifa. Huyu Tegemezi na yeye hatujamuweka kwenye kategori, hajashika namba 2. Sasa itakuwaje? Maana yake tutamvunja nguvu. Ndio maana akasema ngoja tumpe ili kidogo tumsuze moyo au anatusaidia kwenye timu ya taifa.
Sawa, Faisal Salum ameingia kwenye kiungo bora, lakini kwenye kategori ya mchezaji bora hayumo.
Ndio. Kama TFF wenyewe wanaangalia kwamba huyu mtu uwezo wake ulikuwa wapi na sehemu ambayo alikuwa anastahili ni wapi. Kwa hiyo wenyewe waliangalia kutokana na jicho lao wakaona kwamba ngoja tumweke hii nafasi kwa sababu wachezaji wa Yanga wameongoza, ukiangalia kwenye zile kategori wameshika nafasi nyingi sana. Wakaona huyu hatuwezi tukamweka huku, ngoja Faisal tumweke upande huu ili upande huu tumweke mtu fulani. Ndio kitu ambacho kimetokea.
Bwana, mimi nataka nifahamu mbali na tuzo, ukiambia utabiri matokeo ya mchezo wa leo, wewe kama mwana Yanga unatabiri namna gani?
Ndio. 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 Mchezo wa leo ni mchezo ambao kwa leo tunaenda kupata ushindi mzito na tunamshukuru Mungu kwamba kwanza kumekucha salama. Watu wengi wamepiga simu kutoka nje wanatupa hongera kwa jinsi ambavyo tumefika uwanjani na ambavyo tunakuja kuchukua kombe jingine. Mchezo wa leo ni mchezo ambao tunakuja kupata ushindi mapema kabisa, ambapo Faisali anakuja kutupia goli mapema afu goli la pili anakuja kutupia Mayele. Ndio.
Mayele inatajwa kwamba tayari amekwisha kumalizana na Kaizer Chiefs.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maoni yako juu ya hilo, lakini unafikiri inaweza ikawa ni sababu ya yeye kucheza chini ya kiwango hii leo?
Ndio. Kwanza naomba nikanushe hiyo taarifa kwa sababu hizo ni tetesi, tusiwe tunaendekeza tetesi. Kwa hiyo tetesi ni vitu ambavyo ni vya kupuuzwa. Hiyo ni taarifa ambayo haina ukweli ndani yake. Tusubirie endapo uongozi wa Yanga utakapokuja kutoa taarifa kamili kwamba kuanzia leo tunaachana na Mayele, tayari kashakuwa mchezaji wa Kaizer Chiefs, lakini hizo zote ni tetesi. Kama endapo Bumbuli atakaposema kwamba kuanzia leo Mayele sio mchezaji wa Young Africa, kuanzia hapo ndo tunaweza tukazungumzia hilo jambo, ila kuanzia hizo ni tetesi ambazo zinajitokeza kwenye magazeti ambayo hayajasajiliwa na baraza lolote.
Hebu mtie moyo Mayele kwa lugha yenu ya nyumbani, kilugha chenu, mwambie bwana Mayele namna gani ambavyo mnamkubali na namna ambavyo amemaliza msimu vizuri licha kwamba amekosa ubingwa. Sasa kiatu cha mfungaji bora.
Mimi natokea Ngara, Kagera, Tanzania. Nasema hivi, sisemi peke yangu, nasema na Mama Gokiz Dukizi ambayo yuko Marekani, ambaye anatusapoti Young Africa, anasapoti mashabiki wa Yanga mpaka tunaweza tukafika sehemu yote ambayo tunaenda. Kitu ambacho nasema ni kwamba uno musi Mayele ndagusaba ufunge igoli ryiza ryiza cyane maka amashabiki ba Yanga tuve ngaha tworohewe ku mutima. Reka ndagukubitira impundu sha Mayele. Impundu kazi y'umuhungu kazi yo kuva Ngara hambavu y'u Rwanda, ndaguhaye hongera Mayele, uno munsi uduha ubushindi tuve ngaha turyohewe.